Nimepata nafasi tena ya kuja kwako hapa kuendelea kuongea na wewe habari za ujasiriamali. Kwa majina naitwa Laurian Katonda, ni mjasiriamali, na kama ambavyo umepata nafasi ya kuweza kusikiliza video hii, kuitazama, mimi nina uhakika video hii itakuwezesha kufika mbali kifedha. Nazungumza na mambo yanayohusiana na kifedha, ujasiriamali, namna ya kuweza kufanikiwa na kadhalika. Na nazungumza kwa kutumia uwenyeji wangu, lakini kutumia uzoefu wangu. Nimekuwa kwenye ujasiriamali huu au biashara kuanzia 2002 mwezi wa 8 mpaka leo ninafanya biashara, lakini pia nina mambo mbalimbali nayafanya kuhusiana na kuendeleza kutafuta fedha na kuendelea kuhamasisha kama hivi, na ndio maana nina kampuni ambayo inafanya kazi ya ufundishaji, uelimishaji, inaitwa Katonda Hardware and Training Company Limited. Ile training kwa ajili ya kutrain watu, kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Na wewe ni mmoja wapo. Yaani nataka nikwambie wewe ni mmoja wapo ambaye utakuja kuwa bora, kufanya vitu bora, lakini kufanya mambo makubwa. Sasa nataka nisungumze somo linaitwa ambalo linaitwa uwezo wa kuthubutu unaleta utajiri. Uwezo wa kuthubutu unaleta utajiri. Sasa kwa sababu najua unaweza ukajiuliza kuthubutu ni nini. Inawezekana unatazama hapo huna chochote unachokifanya, au kuna kazi unaifanya lakini unaogopa kuthubutu vitu vikubwa kwa sababu mbalimbali. Kuna watu ambao unaangalia unasema sasa mimi nikifanya jambo fulani, unatanguliza matatizo badala ya kutanguliza matokeo. Unashindwa kuthubutu vitu vikubwa, kuthubutu kufanya vitu kadhaa kwa sababu tu unasema sasa mimi nikifanya hiki kitu nitapata shida. Nataka nikwambie, ukianzisha jambo kweli, najua ziko changamoto za mwanzo. Ndio maana watu walisema kwamba mwanzo mgumu. Kweli mwanzo mgumu, lakini siku ukisimama watu watakuheshimu, jamii itakuelewa na watu watakuelewa. Lakini ili watu wakuelewe, ili angalau ifike mahali jina lako lijulikane, lazima uthubutu. Na mambo yote mazuri, mambo yote yenye nguvu, mambo yote yanayoleta faida kwa mtu yeyote ni yule mtu aliyethubutu. Kuthubutu. Kwa hiyo kuthubutu ni kufanya jambo lolote ambalo unaamini litaleta faida hata kama lina madhara. Sasa watu wengi wanatanguliza madhara, si kwamba yale madhara yatakukuta. Kuna mengine hayatokei kwa sababu ya uthubutu wako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nataka nikwambie uwe na uwezo wa kuthubutu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kuvifanya. Kuna mambo mengi unatakiwa kuyafanya. Na wewe unayenitazama unatakiwa uache alama. Hautaacha alama kwa kufanya vile ulivyozoea. Kuna watu wengi wanaendelea kufanya vile alivyozoea. Yaani yeye ni bodaboda miaka yote, ni sawa, ni sehemu ya kazi. Lakini thubutu mambo makubwa. Wewe ni bodaboda, thubutu kufungua duka basi. Thubutu, na ukithubutu maana yake unaendelea. Na ndio maana nazungumza kwa habari ya kuthubutu. Thubutu ili uwe tajiri. Watu wote waliotajirika walithubutu. Kuthubutu kufanya vitu mbalimbali. Najua inawezekana pale utakapothubutu hakuna atakaye kuelewa. Hata sasa hivi nimethubutu mimi kuhakikisha naanza kufundisha kuanzia 2014 naanza kufundisha ujasiriamali huu mpaka leo wewe unanitazama. Ni kwa sababu nilithubutu. Sasa ukithubutu kuna vitu vingi vitatokea kwa ajili ya kukuzuia, kwa sababu watu wengi hawataki ufanye ulichozoea. Na ndio maana napozungumza hivi watu wengi hawawezi kuelewa, kwa sababu wanataka niendelee kufanya kile nilichozoea. Hata wewe unayetazama, kuna mtu anaweza kukuta unatazama hii video anakushangaa kwa sababu anataka ufanye kile ulichozoea. Achana na kufanya kile ulichozoea. Thubutu kufanya kile ambacho wakati mwingine watu hawatakielewa. Najua utakapothubutu kuanzisha biashara watu hawataelewa, kwa sababu wengi watakwambia hutaweza, wengine watakufuata mpaka wakuulize mtaji wako ulionao. Lakini kama umethubutu, kwa sababu ukithubutu njia pekee itapatikana mbele ya safari. Kwa hiyo nikuombe kuanzia leo, thubutu uwe tajiri. Sasa nataka nizungumze vichache tu ambavyo vitakusababishia uweze kuthubutu. Cha kwanza, usisikilize kelele za watu Wakati umeanzisha jambo, wakati